Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana Mama Dangote na yeye naona akachukua hapa video ambayo inamuonesha Diamond Platnumz pamoja na wale watoto wake,
Kijana wake na mpwa wake.
manake ni kijana na mpo wake, au sio? Baby Taraji mtoto wa Esma pamoja na NJ wakicheza mle ndani na nini na vitu kama vile.
Okay. Okay.
Nadhani hiyo video tumeshakuletea kwa Esma, alikuwa pia ameiposti. So hapa Mama Dangote pia akaweza kuiposti na kuweka kimoja cha malavu.
Pendo tu yani.
Upendo. Sasa huyu hapa akaja akasema kwamba Mama Nasibu, Mama Diamond, give Diamond and Tanasha your blessings. Let your son settle down with Tanasha. She has given you a copy of your son. Give them the blessings. Huyu hapa naomba kwamba Mama Diamond aweze kutoa baraka kwa watoto na Diamond pamoja na Tanasha ili waweze
Pe baraka kwa watoto hawa. Kwa ni kama kampeni kwa sababu unaona mtu huku anampigia upatu nani Zari the Boss Lady Team Zari, huko nao anampigia eti kwamba huyu hapa anakuja na hoja ya kwamba kampatia mtoto wako copy. Ni point ndogo sana hiyo. Mimi kama mzazi nikasema natafuta hujanishawishi mama, hebu mlete nyingine.
Huyu hapa anasema kwamba so watoto wote ambao hatukufanana na baba tutupwe, au anasema kwamba hii reasoning gani hii?
Haina nguvu yani.
Umeanza kwamba Mama Nasibu, yani jasho linanitoka. Nimetafuta mtu aniambie nilichoandika kwa Kizungu niandike kwa Kiswahili. Mama Nasibu, ona mwanao alivyokuwa na furaha kumuona mwanae. Najua umehangaika na Nasibu na unajua vile ni star mkubwa, kupata mwanamke wa kumpenda ni ngumu sana. Anasema kwamba hebu mpe Tanasha hiyo nafasi uone Diamond atakuwa mwanaume mwenye furaha. Tanasha kawazalia kopi ya Diamond, na kwa Tanasha hamna wasiwasi, mtoto katulia, kwamba ndio ana mapungufu yake, ila mama wape baraka zako, waishi kwa amani, wamleto mkaka mdogo. We love you Mama Dangote. So huyu hapa ndo aliyeandika huu ujumbe wa Kiingereza kwamba Mama Nasibu au Mama Diamond, give Diamond and Tanasha your blessings. Let your son settle down with Tanasha. She has given you a copy of your son. Anasema give them the blessings. So amekuja akaandika kwa Kiswahili kwamba jasho limenitoka, nimetafuta mtu anitafasirie, niandika kwa Kiswahili, so nimeandika.
Kwa Kiswahili. Okay, manake ameandika kwa Kiingereza akabidi aonyeshwe kwa Kiswahili ni hivi, akabidi aandike.
Anasema kwamba tena this time amvarishe. Huyu ni mwingine sasa anamsupport huyu. Anasema tena this time amvarishe pete ili kuwafunga midomo. Yeah, kufunga midomo ya watu. Anasema Diamond anaoa huyu, sijui ana mwanamke wapi anataka kuoa. Dawa kwamba dawa I wake up in the morning, I break the internet, put a ring on her full stop, kwamba on her full stop.
Kwamba afanye juu chini, ambishe pete, avize midomo wale watu waongeaji wenye visokolokwinyo wanaongea maneno yaishi.
Ya, awazibe midomo watu.
Wakishavishwa pete ndio utakuwa kikomo chenu.
Sasa kwamba wewe hata naona ujielewe. Reason gani hiyo? You mean wenye ambao hatukufanana na baba watupwe? Hey, anasema kwamba haya, nenda umpe baraka wewe basi. Huyu mwingine anasema kwamba miguu mpaka nyayo, mtoto ni baba kabisa.
Kafanana.
Kafanana. Sasa kwamba muda wote nyange mtoto anakunywa maziwa. Lazima afya.
Mara nyingi namuona mtoto muda wote, of course namuona, si ni maziwa, si ni uji, walishe, sijui ni nini hiyo. Mtoto anapiga tu mdogo mdogo, yani anakuwa anacheza huko, anaangalia katuni huko, anapiga mdogo mdogo.
Kwamba muda wote anapiga. Si ndio maana dogo ana afya.
Bwana yule huenda hata hali sasa hivi.
Kuna watoto wengine sisi watoto wetu kula mpaka saa 6.
Mtoto ameshakomaa yani anakula hadi maembe bado mdogo, maembe mabichi analia na chumvi. Anaomba na chumvi. Mtoto anaitwaje chumvi? Lakini maisha yanaenda tu hivyo hivyo, tunaishi nao hivyo, tutafanyaje sisi? Kulingana na maisha, level and levels za Zari the Boss Lady, nakwambia kuna level na levels.
Kuna mtu mmoja jana bwana, nimecheka kweli, status yake alikuwa amewekaje kwamba wanangu bwana, popote mlipo, naombeni muelewe, naona hii issue ya kuandalia maisha ya baadaye kuja kuwa mazuri Ni changamoto sana. Naombeni muelewe hilo watoto wangu kwamba bado kuna changamoto sana katika kuandaa maisha yenu.
Mambo kuna sehemu hajakaa sawa. Lakini niandae wanangu watakuja ishi vizuri.
Sasa kwamba yani miguu pia ni pacha kabisa. Yani Diamond ulichimbua Tanasha vilivyo, Nasibu hadi miguu ni za baba kabisa. Kwa sababu kwamba baba yao anaitwa nani vile? Kwamba babu yao anaitwa nani vile?
Bado hapo ni mtafaruku, ni mtafaruku.
Huyu anasema kwamba hii ndo kopi hadi miguu. Kwa sababu kwamba endeleeni kumrusha roho the boss ready. Kwa sababu kwamba jamani, mimi nataka mwanaume ambaye yuko ready kunipa mapenzi full, na kama ni hela ninazo.
Hajapataga tu.
Kwa sababu kwamba msidhani tumeyasahau ya mzee Abduli. Kwa sababu kwamba alafu baadaye tusijaambiwa babake ni Mwijaku, baadaye eti Diamond kalea tu mimba. Anasema tunatunza hizi picha, ogopa wanawake wewe. Mwingine anasema kwamba yule wa First Son sijui ana hali gani kule.
Mtoto wa kwanza. Mama T, Mama Tifa, Mama Ratifa.
First Son.
Mtoto wa kwanza.
Watu wanasema sijui ana hali gani kule bwana.
Kwamba First Son ndio mtoto wake wa kiume yule wa kwanza. Okay, ambao ni Nilan.
Sijui ana hali gani bwana.
Mbona fresh tu yule, maisha yanaendelea. Anakula burudani zake, hawazi, hadai kodi, yuko fresh, ana nyumba yake, ana gari lake kali, ana kila kitu kizuri. Yaani mtu fulani ambaye anasema yeye yuko ofisini, akitoka ofisini anapanda gari yake Bentley, anaenda gorofani.
Kwa hiyo viatu vyake vinakutosha.
Yaani fresh, yani najaribu kuvaa viatu vyake vinakaa fresh kabisa na dunda. Yuko fresh Zari. Hawazi kabisa. Lakini japokuwa unasikia golo wimbo wivu sina ila roho inauma mama, ndio inakuwaga saa hizo. Unakuta una wivu lakini ukikumbuka moyo unashtuka pa. Yaani unaugua chemba moyo.
I see. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba hadithi za kusisimua, huyu ni matangazo. Kwa sasa kwamba Nyange nalia. Anasema kwamba ni ujue nasikitika nikisema watoto sio wako bali watoto wa mzee Nyakulinga inakuwaje? Sijui nini ina maana gani. Huyu mwingine anasema kwamba naona matangazo, watu wanaweka matangazo. Anasema nisiwe mnafiki, Diamond ndio kajizaa, lakini wale wengine ni bora nijinyamazie tu.
Bora kae kimya.
Anasema kwamba hapa ndo Mondi kajizaa, lakini kwa wale wengine bora nijinyamazie.
Lakini kuna mtu amesema kwamba hivi wale ambao hatufanani na wazazi wetu tufanyeje? Tujikatae, tujitupe, tukajirushe kwenye mito tulio na mamba, au kwa sababu ni wengi sana ambao tufanani na wazazi wetu, tupo wengi sana. Mwanzo kwanza, mbona mimi sifanani hata na mama? Mbona mimi hata sifanani na mshua? Sasa mimi ni wa wapi? Alafu mama anakuambia wewe ni mwanangu, na mzee anakuambia wewe ni mwanangu. Sasa na ufanani nao. Kwa kufanana bana inategemeana. Unakuta umefanana na babu yako, kizaa babu yako na babu yake. Yaani huko nyuma miaka 2000 iliyopita, miaka ya Yakobo, yani huko.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa, ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Ciao.